Hujambo na karibu hapa Mwanzo TV. Mimi ni Maureen Medza. Leo hii tumebahatika kuwa naye Roland Ebole ambaye ni mtafiti kutoka shirika la Amnesty International. Atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na haki za kibinadamu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na mengine mengi. Karibu tuwe pamoja. Tukisema wewe ni mtafiti Amnesty International, kazi yako inahusisha nini haswa?
Kazi yangu inahusisha lile ulilosema kwamba mimi mtafiti nachunguza masuala ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, na si kuchunguza tu, natoa ripoti na pia tunatoa mapendekezo, mara nyingi mapendekezo ambayo tunaona kwamba serikali inahitaji kufanya ili kurekebisha ama kufanya haki za binadamu ziweze kumarika.
Na Amnesty International ipo katika mataifa mangapi barani Afrika?
Amnesty International katika bara la Afrika iko kwa mataifa karibu 20, lakini kuna regional offices ambazo tunaweza sema kuna regional office ya South Africa, Afrika Kusini, kuna regional office ya Afrika Mashariki na ya Afrika Magharibi. So Western Africa Regional Office, Eastern African Regional Office na Southern Africa Regional Office. Katika ofisi ambayo nipo, ambayo ni regional office ya Afrika Mashariki, ipo Nairobi na inafanya kazi ama inaangazia nchi karibu 9. Tukiangalia eneo la Afrika Mashariki, kuanzia Tanzania, kuanzia Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Sudan Mashariki, Sudan, Ethiopia, Eritrea na nchi zingine kadhaa.
Na lengo kuu la Amnesty International, pengine mambo yanaweza kuwa tofauti Afrika na mataifa mengine. Lengo kuu la Amnesty International katika mataifa hayo ambayo umetaja barani Afrika ni nini haswa?
Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba serikali zote zinawajibika kwenye masuala ya haki. Kuwajibika pia inamaanisha kwamba wakati ambapo kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu, tunataka kuona kwamba wale ambao wameathirika wanapata kupata haki kupitia kwa njia nyingi, kupitia kwa njia labda kwenda kotini kupata haki kwa uamuzi wa koti, ama haki ambazo wengine labda ni fidia, wengine labda kama ni masuala ya kutolewa kwa lazima kwenye ardhi ama mashamba yao, wameweza kupata fidia na kurudishwa kwenye mashamba yao. Na pia mara nyingi watu hufikiria kwamba Amnesty inaangalia tu masuala ya haki za kisiasa na kujieleza. La, pia tunaangalia haki za masuala kama elimu, haki za afya, haki za sasa hivi ambapo tuna mambo mengi ambayo tunaita kama climate change, tumekuwa na mabadiliko mengi katika hali ya anga, na tunaona kwamba siku za usoni zinaweza kuathirika na matendo ama vitendo ambavyo tunafanya sasa hivi, kuangalia pia haki za wale ambao tutawaachia nchi zetu ili waweze kuishi kwenye mazingira ambayo ni ya afya ama mazingira ambayo itawaendeleza siku zao.
Na katika mataifa hayo ambayo mnawakilisha kama regional office, Afrika Mashariki na mataifa ya Maziwa Makuu, kuna taifa lolote ambalo pengine lilikuwa linajihusisha katika ukiukaji wa haki za kibinadamu, zilikuwa zinapinga uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza, na Amnesty International ikaingilia kati na kukawa na mabadiliko chanya katika mataifa hayo?
Tumekuwa na baadhi, na ningependa kusema kwamba haki za kibinadamu ni, kwa Kiingereza labda nitasema ziko very broad. Kwa hivyo mara nyingi hata tukipata mabadiliko, mara nyingi tunapata mabadiliko kwa upande fulani, upande fulani tunakosa, wakati mwingine inakuja kwa jumla, lakini pia tunaweza kupata kwamba viongozi ama uongozi unarudi nyuma. Naweza sema kwa nchi kama Ethiopia, unaweza kumbuka Mwakani 2016 kulikuwa na mabadiliko makubwa baada ya kiongozi Abiy kuchukua hatamu, lakini pia tunaona kwamba wakati huu kuna mambo mengi ambayo yamefanyika kwamba uongozi kumeanza kuwa na vita hazina ambavyo tunaona kwamba serikali imelaumiwa kwa kuwapiga vita watu wake. Pia tunaona kuna nchi zingine kama vile nchi kama vile Kongo hazina ambayo pia kumekuwa na mabadiliko kadhaa wa kadhaa na kutafuta kurudisha haki, especially haki za kujieleza. Lakini pia kuna changamoto nyingi zaidi pia ambazo labda ni kutokana na labda hali ya kiuchumi na hali pia ya kisiasa ama mazoea ya nchi hizi ambazo inafanya kwamba mabadiliko haya hayakuji kwa kiwango kile ambacho tungependelea wote. Kwa hivyo ni hatua baada ya hatua.
Na hali ilivyo nchini Tanzania wakati huu tangu uchaguzi wa mwisho mwaka 2020 na hadi siku ya leo, tumeshuhudia vyombo vya habari vimepokonywa uhuru wao, kumekuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu, kumekuwa na ukosefu wa uhuru wa kujieleza. Unawezaje kuzungumzia hali ilivyo nchini Tanzania kwa sasa?
Ningesema kwamba mwezi wa Machi mwaka huu kulikuwa na matarajio mengi baada ya Rais Suluhu kuchukua hatamu ya uongozi. Lazima tuseme kwamba ni pole kwamba Rais Magufuli aliweza kuaga dunia, lakini pia uongozi wake ulikuwa umelaumiwa na tuliulaumu pia kwa mambo kadhaa wa kadhaa, kutumia sheria na kutunga sheria nyingi ambazo zimewakandamiza ama ziliwakandamiza Watanzania. Tunaona pia kwamba kulikuwa pia na matamko yake mwenyewe ambayo pia yaliweza kuchukuliwa na serikali ama baadhi ya mashirika ya serikali na kuweza kuwa implemented kama vile matamshi ya kwamba wanafunzi wasichana ambao wanapata mimba hawaruhusiwi kurudi kwenye shule. So kulikuwa na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo hayakupendeza na yalikuwa yameanza kutuogopesha sana. Kwa hivyo baada ya kuchukuliwa hatamu kwa Suluhu, kulikuwa na matazamio kwa watu wengi kwamba alivyoingia matamshi yake kwanza alianza kuwa yale ambayo yanaleta hope, kusema kwamba vyombo vya habari kwa mfano, vyombo vile ambavyo vilipokonywa leseni zao ziweze kurudishiwa leseni zile. Mtazamo wake kuhusu corona, ugonjwa wa corona, na mtazamo ambao ulikuwa mtazamo ambao ningesema kwamba aliuchukua vizuri kwamba tusiweze kuachwa nyuma kama Tanzania wakati dunia inapigana na vita hivi, lakini pia tuangalie Tanzania tuweze kuwa na wataalamu wetu, watafiti wetu ambao watachunguza ugonjwa huu na pia kutuambia ama kutuongoza katika njia ambazo tunaweza chukua kama nchi kuepuka na pia kuendelea kujilinda. Na tuliona kwamba miezi kadhaa watafiti hawa kwa hiyo task force ya corona walitoa ripoti, ripoti ilichapishwa. Tumeweza kuona kwamba Tanzania imeanza kuangalia mtazamo wa chanjo ya corona, na tuliweza kupata furaha kwamba rais amekuja na mtazamo wake ni tofauti. Mtazamo wake ni wa kuangalia haki, mtazamo wake ni wa kubadilisha mambo mengi ambayo labda dunia ama ulimwengu ulikuwa unahofia kuhusu uongozi Tanzania.
Lakini baadaye naweza sema wiki kadhaa zilizopita tumeanza kuona serikali ambayo inarudi nyuma katika kuangalia masuala haya ya haki. Tumeweza kusikia ripoti ambazo watu labda wameanza kukamatwa tena, na kukamatwa huku ni kwa upinzani wao ama kujieleza kwao, ambapo ni tofauti kwa yale ambayo serikali ingependa. Hatuna kwamba kumekuwa pia na masuala mengine kama vile tunazungumzia kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Freeman Mbowe. Ilikuwa jana juzi kuamkia Jumatano, na wengine 11 kule Mwanza.
Juzi kuamkia Jumatano.
Na tunajiuliza masuala mengi, tunajiuliza maswali kama ni kweli tunarejea kule ambako Tanzania ilikuwa imetumai imetoka, ama masuala haya ama vitendo hivi ni vitendo ambavyo ni genuine.
Na ukizungumzia swala hilo, manake viongozi hawa wa Chadema walikuwa Mwanza, walikuwa katika hoteli, inasemekana kuwa walivamiwa na jeshi hilo la polisi na kulazimishwa kutoka katika vyumba vyao katika hoteli hiyo na kupelekwa katika kituo cha polisi. Ni haki zipi ambazo zilivunjwa katika kitendo hicho chote cha watu kukamatwa namna hiyo na kufikishwa katika kituo cha polisi?
Labda kwanza tuanze kusema kwamba watu hawa walikamatwa kwenye hoteli zao. Hiyo ndio ripoti ambayo tuko nayo, ripoti ambayo jeshi la polisi halijaweza kupinga. Masaa ya kukamatwa ilikuwa saa 8:30 takriban usiku. Kwa hivyo maswali ambayo unaweza kujiuliza ni kwamba umelala hotelini, umekamatwa, labda umeambiwa kwamba unakamatwa kwa kuvunja sheria moja ama nyingine. Ni nini hicho ambacho ulikuwa umefanya ambacho jeshi la polisi halingeweza kukupata masaa yoyote ambayo ni masaa ya mchana ama masaa ya wakati ule ambapo haujalala. Pili ni kwamba watu hao walifikishwa kwenye kituo cha polisi cha Mwanza, hawakuwa wameandikiwa mashtaka bado. Umekamatwa siku nzima, hujaandikiwa mashtaka. Kwa hivyo ni sheria gani ambayo umeshtakiwa nayo? Tunaweza kupata kuwa kuna mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa amesema kwamba hakutakuwa na kukusanyika wa mkusanyiko wa hali yoyote isipokuwa ile ya alikuwa amesema harusi ama mazishi. Kwa hivyo na anatoa tahadhari hii usiku wa kuamkia ama jioni ya kuamkia siku ambayo wanasiasa wa upinzani wanataka kufanya mchakato wa katiba mpya. Kwa hivyo tunaanza kuona hali hii ambayo kuna siasa ambayo hawezi ukapinga kwamba kuna siasa ambayo imehusishwa katika kukamatwa kwa watu hawa 11, 12 akiwemo Freeman Mbowe. Lakini jambo lingine ni kwamba Freeman Mbowe alikamatwa na watu hawa 11, lakini akaweza kusafirishwa kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam. Wakati alikamatwa, jeshi la polisi Dar es Salaam lilikumbuka kwamba kuna jambo ambalo tulimtaka bwana huyu akuje pia athibitishe kwamba amehusika katika njama fulani na fulani, ugaidi. Kama Amnesty International lazima mambo haya yachunguzwe, ni kweli. Lazima kama mtu ambaye anatumiwa ama anakamatwa kwa makosa fulani fulani lazima achunguzwe, lakini pia haki lazima itendeke kwamba kwa mambo kama haya tunaona kwamba jinsi ambavyo watu hawa wamekamatwa inaleta taharuki ama inaleta maswali kadhaa.
Na alipokamatwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, wengine walipelekwa katika kituo cha polisi Mwanza.
Yeye kwa muda mrefu alikuwa hajulikani alipo, hadi baadaye ndio jeshi la polisi likaja likasema wazi, likasema kuwa limemsafirisha hadi Dar es Salaam. Lakini katika kipindi hicho ambacho alikuwa hajulikani alipo, Amnesty International pia inapigania swala la enforced disappearances. Iwapo pengine hangepatikana na ingekuwa hajulikani alipo mpaka wakati huu, wangekuwa wanakiuka haki gani zake yeye Freeman Mbowe?
Mtu yoyote ambaye anakamatwa na jeshi la polisi ama chombo chochote cha serikali cha dola, vyombo vyovyote, lazima mtu huyo ajue ni kwa nini ameweza kukamatwa. Pili, familia yake lazima ijulishwe. Tatu, mtu huyu ana haki ya kuweza kuwasiliana na wakili wake na awe anaweza kupata kuonana na wakili wake. Tatu, kama mtu huyu anaugua kwa njia moja ama lingine, pia aweze kupata kuonana na daktari ama mhudumu wa afya ambaye anaweza kumshughulikia. Si jambo bora kupata kumkamata mtu na kumpoteza. Kwa kesi hii nafikiri kwamba hiyo kupotea kwa masaa zaidi ya 12 ilikuwa labda kumsafirisha kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam kwa njia ya barabara ya gari. Lakini unaona masaa hayo yanaleta taharuki kwamba kwanza hujui mahali mtu huyu yuko, haujui ama wananchi hawajui yuko kwenye hali gani. Kwa hivyo ndio kwa maana hata ripoti ambayo, taarifa ambayo tumetoa tunasema kwamba ni lazima jeshi la polisi lionyeshe kwamba tuko na huyu mtu na ako kwa njia ama ako afya yake iko nzuri, na kama haina mashtaka yoyote ama haina sababu nzito za kuendelea kumzuilia, kumruhusu awe huru. Kwa hivyo forced disappearance is a human rights violation.
Wakati huo baada nafikiri walipomfikisha Mheshimiwa Mbowe mjini Dar es Salaam, inasemekana kuwa jeshi la polisi lilikwenda nyumbani kwake likafanya msako wa takriban saa 2:30. Mkewe alikuwa pale na watoto walikuwa pale. Je, huu ni ukiukaji wa haki zake yeye au pia kwa mke wake na watoto kupitishwa katika hali hiyo ambapo majeshi wameingia nyumbani wanafanya msako? Tuzungumzie haki ambazo pengine zilivunjwa katika tukio hilo.
Ningependa sana sana kufuatilia na hii kwa sababu msako huu ulifanyika usiku wa jana ama jioni ya jana. Ningependa kufuatilia kujua jinsi ambayo ilitekelezwa, kwa sababu nilielezewa kwanza kwamba familia yake ilikuwa imekataa kufungua milango ikingoja kwamba kuwe na warrant ya kutoka kwenye koti. Kwa hivyo labda kwanza ni kujua kwamba askari wana nguvu zile za kuweza kuingia mahali ambapo wanafikiria ama wanadhani kwamba kunao ama kutawelekeza katika kupata evidence ya ukiukaji wa sheria wowote. Kwa hivyo labda tukichunguza ni kutaka kujua kwamba kama walitumia njia ya mabavu ama kwa msako huo kama waliweza kumdhulumu yoyote katika familia ile, labda watoto ama mke wake. Lakini ningesema kwa saizi ni kwamba lazima kwamba tuchunguze tujue hali ambavyo ilifanyika. Kuna haki za huru wa kibinafsi kama privacy rights ambazo mara nyingi watu hawataelewa zaidi, kama vile labda right to your own privacy, mtu asiingilie ujumbe za simu yako bila court warrant, ama mtu asiweze Kuingia kwenye vitu vyako vya binafsi kama hajapata ile kibali kutoka kotini. Kwa hivyo ni kuchunguza kujua kama kwanza kama ile kibali ipo, kwa sababu askari hawajasema, lakini pia wanaweza kuwa wako nayo lakini hawajielezi, kujua jinsi ambavyo ilitekelezwa. Baada ya kujua hayo ndipo tutajua kama haki hizi ziliweza kukiukwa. Lakini tunapojua ni kwamba, na nasema hii kwa sababu serikali wamejieleza, ni kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vilichukuliwa kutoka kwenye nyumba ile, ikiwemo kompyuta kadhaa, ikiwemo simu ama tablets, zikiwemo zile hazina ambazo ni za watoto wa, ama wana wa Freeman Mbowe na mke wake.
Na naibu mkurugenzi wa Amnesty International katika eneo hili la Afrika Mashariki, Flavia Mwangovya, alitoa ripoti akitaka kuwa mamlaka za Tanzania ziwaachilie wale wanachama wa chama cha Chadema na pia kutaka kujua Freeman Mbowe alikuwa wapi. Iwapo pengine ingekuwa hadi sasa Freeman Mbowe hajajulikana alipo, Amnesty International ina jukumu gani la kuweza pengine kusisitizia mamlaka hizo za Tanzania kujua aliko Mheshimiwa Freeman Mbowe?
Kama angekuwa hayuko sasa, hajapatikana ama jeshi la polisi halijaeleza aliko hadi sasa, hilo ingekuwa kesi ambalo tumesema ni kwa Kiingereza kimombo incommunicado detention ama kuzuiliwa pahali ambapo watu hawajui, ama kuzuiliwa bila kufahamisha watu wowote, ama ingekuwa ikiendelea, ingekuwa case of enforced disappearance kama vile ambavyo tungesema, na hii ni ukiukaji mkuu wa haki za kibinadamu. Kama Amnesty International tungeendelea kusisitiza, na kusisitiza huku ni kuendelea kusisitiza kwa ripoti ambazo tungeendelea kupatiana, kusisitiza kwa njia za kampeni kama vile kutumia media, kama vile kutumia asasi mbalimbali ambazo ni za haki za kibinadamu kushurutisha ama kuwahimiza kwamba wazungumze na mamlaka kadhaa ama baadhi ya mamlaka ikiwemo rais, ili tuweze kujua aliko kiongozi huyu wa upinzani. Mara nyingi Amnesty inaweza pia kulingana na kesi ambazo tunapokea, mara nyingi pia Amnesty inaweza kuwapigia wakuu, baadhi ya wakuu serikalini, na pia kutaka kuzungumza nao ama kutaka kujadiliana nao kuhusu maswali ambayo, ama maswala ambayo tunayachunguza ama utafiti ambao tumeufanya.
Unaona hali ikiboreka nchini Tanzania, swala hili la ukiukaji wa haki za kibinadamu, mashirika ya kijamii, vyombo vya habari pia kukosa uhuru wao, unaona hali ikibadilika pengine kwa mchango wenu nyinyi kama Amnesty International?
Ningesema kwamba lazima tuwe na tumaini, ndio kwa maana tunafanya kazi ambayo tunafanya, na kazi ambayo tunafanya ni si kutafuta tu mahali pa kulaumu ama kutafuta tu lawama za kuweka, ni kupata pia, nilivyosema, kupata kujieleza vizuri kuhusu mapendekezo ambayo yatachangia uboreshaji ama kuboresha kwa haki za kibinadamu. Ningependa kusema kwamba Rais Suluhu amemaliza zaidi ya siku 100 afisini na ana miaka karibu miaka 4 zaidi kuendelea uongozini. Kwa hivyo ni mapema sana, na tunasema kwamba tumaini lipo, tumaini lipo kwamba akisikiza mapendekezo ambayo tunapatiana kwamba mambo yataweza kubadilika, kwa sababu kuna njia nyingi ambazo tunaweza kupeleka mapendekezo. Wakati huu tunao ripoti ambayo tumeiandika, na ripoti hii imeenda kwenye Human Rights Council, Universal Periodic Review. Tanzania itaenda kwenye Human Rights Council kufanyiwa review na mataifa mengine mnamo Novemba.
Na ripoti ambayo tumeandika ni ripoti ambayo inaangalia miaka 5 iliyopita. Kwa hivyo tumeandika ripoti ambayo tumeandika masuala ambayo yalienda kombo, lakini pia tumeandika mapendekezo ambayo tunataka. Na kwa hivyo kuna njia nyingi ambayo tunaendelea kuandika mapendekezo kupatia serikali njia ambazo inaweza kuboresha haki za kibinadamu, na tunaona kwamba ni mapema bado rais huyu akiweza kushikilia ama kuweka maanani baadhi ya mitazamo ambayo mashirika ya kibinadamu yanaangazia, mambo yanaweza kubadilika. Siku 100 ambazo zimepita tumeona kwamba kumekuwa na mabadiliko mazuri mengi, na pia kuna ukiukaji pia ambao unaendelea. Kwa hivyo kumekuwa na ile balance ambayo tunasema kwamba ukiukaji ukiwekwa chini mambo yanaweza kuwa bora. Wasichana watarudi shuleni wale ambao wamepata mimba wakiwa shuleni. Mashirika ya ama vyombo vya habari vitaweza kujieleza huru. Mashirika ya kibinafsi, human rights organization, yataweza kufanya kazi zao bila kushurutishwa. Vyama vya kipinzani vitaweza kukusanyika, kupatana bila ya kuweza kushurutishwa, na hayo ndio mambo ambayo tunaendelea kuomba serikali iweze kufuatilia.
Je, mmewahi pengine kufanya kazi na taifa lolote lile ambalo limekuwa katika matatizo kama hayo, ukiukaji wa haki za kibinadamu, ukosefu wa uhuru wa vyombo vya habari na hata uhuru wa kujieleza, na hali ikawa mbaya zaidi? Athari ya kwa umma kuwa katika nchi ambayo haizingatii haki kama hizi, athari ni zipi kwa wananchi wa taifa kama hilo?
Athari kwa wananchi wa mataifa kama haya ni kwamba kwanza tunaona kwamba wananchi kutoweza kujieleza inaleta kiwango cha hofu kwamba wale ambao wanajieleza wanaweza kukamatwa, wengine wanaweza kupotea. Tunajua mataifa ambayo kuna watu ambao wamepotea, waandishi wa habari wameweza kuuawa, wanasiasa wameweza kuuawa, na masuala haya yasitatuliwe kabisa. Tunajua nchi ambazo kumekuwa pia na mageuzi ya kwamba kwa sababu ya kufinyiliwa ama ukiukaji wa haki za kibinadamu ambazo zimeweza kuwasukuma wananchi kufikia mahali ambapo wameweza kuamua kwamba imetosha, lazima tujikomboe. Na pia tumeona nchi ambazo mara nyingi pia tumeona pia uongozi umepata kuweza kuachwa nyuma katika masuala ya diplomasia ama yes, nchi hizi zimekuwa sidelined kwa masuala ya kidiplomasia. Nchi zote lazima zifanye kazi pamoja, nchi zote lazima zishirikiane kwa sababu dunia imebadilika. Kile ambacho kinaendelea Kenya kinaathiri kile ambacho kinaendelea Tanzania, na kile ambacho kinaendelea Tanzania kinaathiri kile ambacho kinaendelea Uganda. Kwa hivyo lazima tukiangazia mambo haya tufikirie sana sana uhusiano kati ya nchi na inavyoathiri haki za kibinadamu, ama haki za kibinadamu inavyoathiri uhusiano huu.
Na iwapo kama Mheshimiwa Freeman Mbowe angekuwa hajulikani hadi sasa alipo, kwa familia yake, kuna jambo lolote ambalo Amnesty International inaweza kuwasaidia ama pengine familia hiyo inapata fidia yoyote?
La, kazi ambayo tunafanya si kazi ya kufidia, na si kazi ambayo ni kazi ile ambayo tunaweza kuwasaidia wale ambao wameathirika kifedha ama kwa njia ya usaidizi ambao si ule ambao ni wa kuwatafutia haki. Lakini nilivyosema hivi ni kwamba ikiwemo ama ikiwapo kwamba haki zimekeukwa na familia imeathirika na kuna njia ambayo labda wangependa labda kwenda kotini ama watu wangependa kwenda kutafuta haki kwa njia zile za kisheria, Amnesty International inaweza kusupport kwa labda mawaidha ama kwa njia ambazo tunaziita advocacy, Kwa njia ambazo zinaziita ushauri wa kotini, ama pia wakati mwingine pia kusaidia kisheria kwa kutafuta mawakili. Lakini upande wa fidia, jambo hili ni jambo ambalo ni la koti kuamuru na kufuatilia serikali.
Amnesty International imesema kuwa hata mwananchi wa kawaida anaweza kutoa mchango wake katika kuhakikisha kuwa haki inapatikana katika mataifa yao. Iwapo pengine kuna mtu ambaye ameshuhudia ukiukaji wa haki za kibinadamu, pengine amepokonywa uhuru wake wa kujieleza, anaweza kuwasiliana vipi na Amnesty International ili iweze kuingilia kati hali kama hiyo pengine katika taifa lake?
Amnesty International, kuna tovuti website yetu ambapo kuna maswali ambayo ama njia nyingi ambazo mtu anaweza kujiunga na kuweza kuwasiliana na Amnesty International. Kuna namba zetu ama anwani zetu za barua pepe. Kuna pia jinsi ambavyo watu wanaweza kushiriki katika petitions ambazo labda haziwahusu, lakini ni mambo mengine yoyote dunia nzima. Hiyo ni njia moja ya kuweza kujihusisha, lakini kwenye kuripoti kuna anwani yetu. Mtu anaweza akaandika barua, akapiga simu, akaweza kuzungumza na ama kutafuta yule mtafiti ama wale ambao wanahusishwa na nchi fulani, kwa sababu kuna watafiti wengi ambao wanahusishwa na nchi baadhi. Akiandika barua yake ama akiwasiliana na anwani ambayo iko kwenye tovuti yetu, ni kwamba kuna wale ambao watapokea jumbe hizo na watajua vile ambavyo watazihusisha na wale ambao ni wanahusika na nchi hiyo.
Baadhi ya viongozi na wanachama wa chama cha Chadema walikuwa wametishia kuwa iwapo kufikia wikendi, iwapo kama Mheshimiwa Freeman Mbowe angekuwa hajulikani alipo, walikuwa wanatishia kuwa wataandamana. Je, Amnesty International inashiriki katika masuala kama hayo? Pengine useme kuwa wanaandamana na sisi kama Amnesty International pia tutakuwa pale kuandamana na wanachama ama pengine wale watu ambao wanapigania haki za kibinadamu.
Uhuru wa kuandamana ni uhuru ambao ni uhuru ambao uko kwenye mikataba mbalimbali za kitaifa kuhusu haki za kibinadamu na pia kwenye makatiba ama katiba za nchi. Kwa hivyo uhuru wa kuandamana ni kama tu uhuru wa kuhusiana na wenzako na pia uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo kama watu wangependa kuandamana kwa njia yote, ikiwa maandamano haya ni maandamano ambayo ni peaceful, ni maandamano ambayo haina vita, maandamano ambayo haiathiri mtu mwingine, basi ni maandamano ambayo mara nyingi tukiona kwamba tuna uhusiano ama tunaweza kutaka kuwa kwenye maandamano hayo, tunaweza kujihusisha, lakini tunajihusisha iwapo tumefanya utafiti wetu na tuna ripoti ya kutosha kuhusu ni kwa nini tunaandamana. Kwa hivyo mtu yote akitaka kuandamana tunamsupport in terms of you have the right, no? Una haki, waweza kuandamana.
Unahitaji kibali pengine kabla hujaingia barabarani na kubeba mabango na kuandamana?
Hiyo ina nchi nyingi zimeleta sheria ambazo zinataka kwamba kuwe na kibali kabla ya maandamano, lakini tunasema kwamba kwa haki za binadamu ni kwamba maandamano hayafai kuhitaji kibali, hayafai kuhitaji ruhusa. Maandamano yanafaa kufanyika ama maombi ambayo yanafaa yafanyike na wale ambao wanataka kuandamana ni yale kwamba wanawajulisha wakuu ama wanajulisha vyombo vya ulinzi kwamba tutakuwa tukiandamana. Mara nyingi Ni bora kwamba vyombo hivi viwape ulinzi wale ambao wanaandamana na vilinde pia mali ya wale ambao hawajihusishi kwa maandamano hayo, na si kwamba vyombo hivi vya ulinzi vije vivunje maandamano hayo kwa kutumia nguvu.
Kwa hiyo yakiwa maandamano ya amani, hawaharibu mali ya mtu, maandamano kama hayo yanaruhusiwa.
Maandamano kama hayo yanafaa kuruhusiwa, lakini tunasema kwamba kuna sheria nyingi na baadhi ya nchi kama vile tulivyoona mkuu wa mkoa wa Mwanza alitoa tahadhari kwamba ndio kuwe na mkusanyiko. Hiyo ni tofauti kuliko maandamano, lakini kuwe na mkusanyiko lazima mje mniombe kibali. Tunaona kwamba hii ni tofauti kwa sababu tunaangalia kwamba wakati huu kuna mambo ya ugonjwa wa uviko COVID-19 ambayo pia yanafanya serikali nyingi ziangalie tahadhari ya mkusanyiko. Maandamano ni njia moja ya kukusanyika kwa sababu watu wanakusanyika alafu wanaanza kutembea ama kuimba, kufanya mambo fulani kadhaa wa kadhaa kwa kutafuta haki. Lakini tukiangalia maandamano kivyake ni kwamba maandamano ni njia moja ambayo wananchi wanajieleza, wanaeleza hofu zao, wanaeleza ukiukaji wa haki, wanaeleza baadhi ya vitu ambavyo wanataka kueleza serikali ama agency yoyote. Kwa hivyo kama maandamano haya yatakuwa ya amani, kama maandamano haya yatakuwa yamewajulisha ama yatakuwa yamewajulisha wale ambao ni wanasheria ama walinzi, maandamano haya hayafai kukataliwa ama kupiga marufuku.
Tunapokamilisha, manake naona muda hupo nasi, unaweza kututajia zile haki ambazo tunazo kama wananchi wa mataifa haya ambayo mnawakilisha kama shirika la Amnesty International?
Haki ni nyingi sana, lakini haki ambazo tumeweza kufanyia kazi labda niseme kwa miaka kadhaa zilizopita, haki za kujieleza ama uhuru wa kujieleza, uhuru
Uhuru wa kujieleza ikiwa ni pengine kuzungumza.
kuzungumza na pia vyombo vya habari pia, kutumia intaneti, kutumia kama vile bloggers,
Jumbe kwa simu.
jumbe kwa simu, lakini pia naangalia kwamba jumbe hizi hazifai ziwe zile ambazo zinaleta vita ama zinaleta taharuki. Kuna uhuru wa kujumuika, rights, freedom of association. Kuna haki za kuandamana kwa amani, kwa sababu tunatumia kwa amani kwa sababu kuna wale ambao wataandamana na waweze kuwadhuru wenzao. Kuna haki za afya nilielezea, na hususan wakati huu ambao tuna ugonjwa wa corona na tunataka kuona kwamba watu wengi zaidi wanapata whether ni chanjo ama wanapata matibabu bora katika hospitali. Kuna haki za umiliki wa ardhi, kuna haki za elimu, na hiyo pia ni haki za elimu. Ukiongea kuhusu haki za elimu pia unaongea kuhusu haki za watoto ama wanafunzi kuweza kufikia elimu hiyo, access to education. Kuna haki za mazingira bora ambazo pia tunaweza kufanyia kazi sana sana, tukiangalia jambo nilisema climate change. Kuna haki pia zile za kuweza kuhusika katika siasa ama kujieleza katika mambo ya kisiasa na uongozi, participation in public affairs. Haki nyingine ambayo ningependa kutaja ambayo pia ni ya muhimu ni haki ya kuwa na iko karibu kuhusiana na haki ya afya, haki ya kuweza kupata maji safi na kuweza kupata pia tunaita sanitation, choo, maji safi. Kwa hivyo kuna haki nyingi ambazo tumefanyia kazi katika Region hii na tutaendelea kufanyia kazi. Sijataja mengine mengi, kuna pia kuna mambo ambayo pia tunafuatilia kama vile kuweza kupiga marufuku hukumu la kifo, death penalty. Na pia mambo hayo pia tunaendelea kufuatilia ili tuweze kuelimisha, ili tuweze pia kuwa pamoja na serikali, baadhi ya serikali wanapofanya uamuzi wao wa uongozi.
Yalikuwa mahojiano na mtafiti kutoka shirika la Amnesty International Roland Ebole akitueleza mengi kuhusiana na haki ambazo unaweza kupata wewe kama mwananchi kutoka taifa lolote lile. Shukran kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Mimi ni Maureen Medza.